Leo kidogo tuko na jopo la madaktari ambao wamejitolea, wameunda group linaitwa Corona Fact Zanzibar kwa ajili ya kuangalia vipi watasaidia hata hizi NGO kuzisaidia, kwa sababu haya mambo ya corona ni zaidi medical kuliko NGO za kawaida. Kwa hivyo hapa tunajaribu kuvionyesha tu kidogo vifaa tulivyoletewa. Hii ndio face shield ambayo it's very simple kuiunganisha. Baadaye tutamuonyesha daktari mmoja ataonyesha vipi inaunganishwa, alafu atavaa. Alafu alhamdulillah zimekuja na gloves, clean gloves zimekuja. Nafikiri the most important pia la muhimu kabisa ni N95. Hizi ndio zinazosema nzuri sana wakati unamtibu mgonjwa wa corona kuvaa. Kwa hivyo hii timu ya madaktari iliyoko hapa sasa hivi inajaribu kuzigawa hizi vifaa vilivyokuja, vingapi viende Unguja, vingapi viende Pemba, na kwa Unguja viende wapi na wapi na wapi. Binafsi nawashukuru sana kwa sababu hospitali ya Mnazi Mmoja ina madaktari wengi, lakini tulivyosema anayehisi anaweza kujitolea katika shughuli hizi za kujitolea, tumepata kama madaktari 32 tu. Hao ndio walionyosha kidole. Kwa hivyo binafsi nawashukuru na wao. Bila ya wao hizi harakati za corona nafikiria kidogo kwa upande wetu zingetupa shida. Kwa hivyo hapa tunaona daktari anaiunga. Uzuri wenyewe hizi ni reusable. Kwa hivyo ukimaliza, ukihisi leo nimechezea sana corona, utaenda utaitia kwenye dawa, utaisubiria, alafu utaikosha, alafu utavaa tena. Bwana mambo safi.
Tunashukuru kwa vifaa tulivyovipata kutoka ZAWA, na hususan tumepata vifaa kama face shield, mask, gloves, na hizi N95 ni nzuri kwa kweli, ziko comfortable. Na hata ukilinganisha na nyingine kidogo, ukivaa jinsi ya kupumua kidogo unapata shida kwa sababu ziko tight sana. Hizi ziko comfortable na ni nzuri. Tunawashukuru sana.
Wenzetu walioko London washaonyesha mfano. Kwa hivyo Wazanzibari wengine waliopo popote duniani wanaruhusiwa na wao kutoa michango, wawasiliane na sisi au wawasiliane na Zadia ambao ni diaspora iliyoko Marekani, nao pia wanafanya michango kule, kwa sababu zikija pesa nyingi ina inshallah ndio tutaweza kuwasaidia watu wengi.